Nasemaje? Kwanza napenda niwape taarifa hao jamaa walikuwa kwa kina mama huko nyuma waelewe kwamba Yanga timu kubwa.
Kwa kina mama. Kina mama.
Shirikisho si timu la kina mama, si ndio walipokuwa wakisema Simba?
Inakuwa wanashiriki timu za
Nyinyi si mlisema mko uani na mama zenu au mmesahau sasa hivi? Kwanza wamesahau. Mmesahau, nazuuliza mwenyekiti, mmesahau? Mwapo kwa mnatuambia haya mashindano gani? Haya mashindano ya wanawake hayo.
Sasa hebu muelezee kwa namna ambavyo ulitazama Young Africans.
Mimi nasema Yanga nimeiangalia kwa ukubwa wake na uzoefu wake. Brother, mimi nakwambia yule Mwarabu anakuja hapa anakufa na tunaingia nusu sisi.
Lakini kwa kiwango ambacho alikionyesha Mwarabu siku ile na Al Hilal kipindi cha kwanza, nikasema mimi nikaogopa kwanza.
Nasemaje? Aonyeshe kipindi kikubwa, aonyeshe kidogo, lakini nakuhakikishia hapa anakuja kufa. Kama alivyokufa yule alofungwa na nini na wale Orlando wale. Kwani alikuwaje? Si alitupiga tatu kwake? Hapa kaja akafa ngapi? 4 matendego ya kitanda. Na yule kesha kufa, bado kuzikwa, kesha kufa. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Yanga wakitaka lao bwana, wewe huwezi kuwazuia hata kidogo.
Lakini kwa namna ambavyo michezo ya kwanza ilianza, wengi hawakutarajia hichi ambacho kinatokea baada ya kufukuzwa kocha, mainjali ya wachezaji. Leo jana mnaenda kufanya vitu vikubwa. Kuna namna ambavyo mlikuwa mnatarajia matokeo kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unatarajiwa kuchezwa jana.
Mimi nataka kukwambiaje? Yanga wenyewe wanajua kitu gani kilitokea, viongozi. Kwa sababu ukisema Yanga wenyewe wanajua na mimi mmoja wapo.
Na wewe mmoja wapo.
Lakini viongozi wenyewe wa Yanga walijua kilitokea nini mpaka ikatokea mistake ya mechi zile mbili. Walijua. Umeona? Wewe Ibenge kwenda kuhesabu watu kwa waone Yanga wamezidi. Kweli Yanga wamezidi, wamezidi vipi? Ulimuona jana hapo na wahesabu Yanga? Eh?
Jana sina nilio mambo ya kukumbushana.
Kwanza uliona jana hapo kwa na wahesabu Yanga yule?
Kwa alivurugwa.
Kuona kama wamezidi, kavurugwa. Hakutegemea kama Yanga itakuwa vile. Lakini anajua.
Wengine wanasema bwana walipewa nafasi wachezaji ambao hawakuwa wanapata nafasi, ndio maana akawa anafanya sabu nyingi.
Yupi?
Si Benge?
Hamna. Wale tulicheza nao Dar es Salaam ndio wale wale walioanzisha.
Ndio wale wale.
Nafasi gani sasa? Nafasi gani unaitaka wewe?
Wenzao wanaambia bwana nyie mmeachiwa bwana.
Hao si wale jamaa wa huku kushoto. Hao hawajaongea, wataongea.
Wataongea.
Haki ya Mungu wataongea, hawajaongea bado.
Lakini
Kuna yule mtoto mmoja wa Mkurugilo yule. Alisemaje? Mimi kama Yanga atafika hata pointi moja, atapata pointi moja mechi hii, basi mimi nipigwe bakola. Hawa mkumbuke, hawa mkulikodi yule. Mimi nimeona clip yake moja akiongea hivyo.
Sasa mlimtafuta? Au alikikasha kimbia?
Tumtafute sisi, mumtafute nyinyi aloahidi. Sisi katuahidi sisi.
Sasa ndiye ndio watani zake mtandike bakola sasa tukimtandike.
Nyinyi sasa aliyemrekodi yule ndio inatakiwa amtafute. Yanga sasa hivi ana pointi 7. Jamaa anataka kupiga bakola zao, uchague bakola gani unataka kupigwa?
Lakini nyinyi kama mashabiki mmejiandaa kwa kabili.
Mimi nakwambiaje, wallahi wale wamekufa.
Wanasema kwamba bwana ubabe huo anauweza Simba, kwamba mtu achomoke hapa.
Ule nakwambia wamekufa, kwani sisi hatujaufanya? Sisi tumeufanya kwa nini Lizidadi nini wale waliocheza jana na nini wale na Orlando Pirates.
Wanasema bwana ubabe huu Simba ndo anauweza.
Yanga ndo anauweza.
Kwenda kumng'ang'ania mtu.
Yanga ndo anauweza, kampiga mtu 4 hapa. Au umesahau? Ulikuwa bado hujakuja, hujamaliza shule.
Alishamaliza mzee wangu.
Ushamaliza lakini ulikuwa uelewi. Kampiga mtu 4 pale uwanja Taifa. Na goli la 4 kapiga mtu hata hukumtegemea. Gode si Gwede yule si nani yule si mtoto yule tulimkumbuka. Akawa tena hatudai sisi.
Wewe si mkamua kumwacha sasa.
Tumemwacha deni lake sikalipa, sasa nini tena? Sikishalipa deni la hela alochukua.
Wenzenu washafuzu tayari.
Nasemaje? Sawa, wao wamefuzu. Sawa, na sisi tutafuzu.
Na nyie kwa Mkapa pale.
Tutafuzu. Mimi nakwambia nakufa yule. Yule utamuonea huruma yule.
Mwesi Alja huyo, wewe Mwesi Alja ambaye anakutangulia pointi moja.
Utamuonea huruma yule. Yule utamuonea huruma yule.
Mwarabu.
Yule utamuonea huruma, atabaki na hizo hizo za kwake hizo. 8 hizo, sana 8.
Ana 8, una 7.
Mimi na 7. Basi mimi nashinda, napata 10. Yeye anabaki na 8 zake.
Kwa Ramovic sasa hizi mshamwamini tayari.
Nani? Kwani nani alikuwa muamini? Si watu wasiokuwa na akili ndio walikuwa wamuamini? Mmoja wapo kama huyo alosema kwamba Yanga kama atapata pointi nipigwe bakola.
Mnomjua nyinyi, mnamuona mtu ana akili timamu.
Mkasema bwana Ramovic bwana uongozi sijui nini, mashabiki wengi wa Yanga bwana.
Nani amesema? Blaza, hata mke ukienda ukioa, familia yako atakwambia yule atamweza yule, yule atamweza, lakini ndani ya maisha yenu ndio mtajuana. Umeona? Ndani ya maisha yenu ndio mtajuana na ndio mtapanga yenu. Mimi nakwambia Yanga si timu ya masiala. Ujue hapa Tanzania wanaizalau, lakini nje ya Tanzania Yanga wanaiogopa brother. Tena wanaiogopa kweli kweli, sio kuiogopa kwa masiala. Makocha wanaiogopa kweli kweli.
Lakini kile mlichomuonesha jana Ibenge ni funzo kubwa sana kwake.
Funzo kubwa sio kwake yeye tu, kwa timu zingine zozote zinazokuja mbele ya Yanga.
Kwa ni kwamba aliwabahatisha hapa taifa.
Wewe unaonaje?
Mimi naona uwezo.
Uwezo utoe wapi wewe bwana? Uwezo utoe wapi? Yes, katupiga nyumbani.
Kapiga chuma mbili.
Na sisi tumempiga wapi?
Chuma mbili kapiga kwake.
Sisi tumempiga wapi?
Sasa lakini
Kinachotakiwa pointi 3. Kinachotakiwa pointi 3 babu. Kinachotakiwa pointi 3, ziwe goli 10, ziwe goli 5 na goli 1. Kwa takiwa nini? Pointi 3.
Sasa bwana Ibenge hakupania mchezo ule, hakupania kabisa.
Hakupania gani yule mtu kakasirika mpaka na wahesabu Yanga kweli, hawa Yanga kweli wako 11? Kamwanzia kumhesabu goalkeeper au kuona?
Kweli alipania?
Wewe kuona?
Mimi niliona anahesabu 1 2 3 4 5.
Sasa anawaona kama wako 100 mule.
Sasa inakuwaje mwana?
Kusaachia twende kwao.
Bwana
Kwa masiala nini bwana?
Yanga Afrika hiyo.
Young Africa, sio sema Yanga Africa, Yanga Africa ni Young Africa.
Yanga.
Vijana wa Kiafrika wale.
Hivi kuna watu hawawezi kuitamka hiyo.
Si watajijua wenyewe kama wakusoma kama nini watajijua wenyewe.
Shauri yao.
Huyu bwana mdogo nilimwambia huyu.
Ule.
Anaitwa nani huyu?
Muulize.
Huyu mwandishi habari anaitwa nani? Nani? Pesa pesa, namkumbuka pesa pesa.
Akwambia
Nilimwambia Yanga usifanyie masiala. Ha? Yanga naambia Yanga ndio usifanyie masiala.
hivi yule tuseme ndo unakutana naye, tuseme uko kwenye nusu finali, inakuwaje Ibenge ule?
Kukutana nani?
Na Ibenge.
Atajua yeye mwenyewe, atahesabu tena au atafanyaje? Na yule jamaa yule German football ameshamjua mbinu zake zote. Kwa sababu mara ya kwanza alicheza vipi na mara ya pili kacheza vipi. Unajua makocha wanasoma zile mifumo fulani information hiyo.
Mifumo formation.
Sasa yule kama tunakutana naye mara tatu anachukua nyingi tofauti ya ile.
Hivyo wenzao wanaweza wakafika wapi? Kwa namna ambavyo unawatazama.
Nani? Wanajijua wenyewe. Si wako huko wanakuna nazi, mimi nitajuaje?
Boli lao lile.
Kama tu ilitakuwa au aliwi sijui.
Boli lao la kufanya comeback.
Mimi nitafanyaje?
Wanasema jana baada ya kupata sana, wanasema leo wataangalia mpira vichochoroni leo.
Wamesema wale wamesema kwamba hatuondoki kwenye mabanda, hatuondoki mpaka tuwaone Yanga wanavyokufa. Mimi nikaambia hilo jambo la kitoto.
Dakika 7 tu.
Umeona, twende kazini. Chomoa chomoa naye.
Mmoja mwana.
Kama alipopigwa yeye.
Mimi nilikuwa naogopa nasema da jamaa kama waliweza kumrudishia goli lake MS Alger dakika za mwisho, nikasema kumbe kwa mtihani.
Hawana lolote wale. Ibenge hana lolote. Hana lolote. Ibenge alikuwa zamani, sio sasa hivi.
Lakini alisema timu ambayo anaiogopa ni Simba.
Yale maneno yake tu. Yale maneno yake kabla ya mechi ulisikia hapo sasa. Sasa mimi Yanga naiogopa kweli kweli. Kuliko kitu gani? Au kumsikia? Alisema naiogopa. Ibenge alisema
Sasa bwana haiwezekani. Au sasa ni kutokana na kwa namna ambavyo inacheza saa hizi ama vipi?
inapocheza nini?
Yanga sio kama na
Sio sasa hivi. Wewe unasemaje sasa hivi wakati watu wamefika nusu finali wale? Wale kwenye hiyo timu hiyo ya wakuna nazi uwani hiyo. Umeona? Kwenye wamefika nusu finali na wamecheza finali. Sasa tunataka wao si wako kule kwa wakuna nazi na wao wafike nusu, wafike tena finali. Sio watoto wa kiume?
Watoto wa kiume
Wafike nusu na wafike tena finali. Sisi tushafika kule uwani.
kuwa na mtihani mzito sana.
Mimi nakwambiaje, wewe utakuja kuona.
Okay.
Lakini mimi nakwambia break ya Yanga nusu finali ndio break yao, watacheza hapa hapo,
Ndio break yao hiyo. Sasa hapo sasa ndio tujue bana ukitoka basi.
hapo ndio itakuwa. Lakini mimi roho yangu sasa nitaka nipangiwe na wale wale wa South wale.
Sasa Mamelodi Sundowns.
Mamelodi wale. Na hamnao kweli kweli wale.
Kila walichokifanya siku ile na magoli ya,
Mimi nakwambiaje kwa sasa hivi jinsi walivyo mimi na hamnao sana wale.
lakini hata wenyewe watu wanajua kwamba uwezo mlioonyesha siku ile na goli lile pale mlikuwa mmepita tayari.
Sasa wao si walifanya dhuluma, dhuluma Mwenyezi Mungu anaijua. Walifanya dhuluma na wao hawakwenda kokote. Bora wangetuachia Sisi tukaanzisha nyingine.
Lakini saizi na tia maji tia maji.
Nani?
Mamelodi.
Ndio nakwambia mimi kama Mungu anakubali mimi niachiwe wale.
Wale wale ufe nao.
Kwa sababu mimi robot tayari. Usifikirie masiala.
Sio kutana na Al Ahly. Al Ahly.
Yoyote nitakayekutana naye halali na nini?
Al Ahly.
Ndio nakwambia na nini?
Bingwa huyo.
Jina lile lishakufa lile. Lile jina tushaliozesha kama tumeliozesha kwa Ibenge na yeye kwake lishakufa. Hata kama tutakutana naye.
Ah, bingwa wa kihistoria ule mzee wangu.
Sawa. Kwani Yanga bingwa nini?
Si Tanzania?
Sasa kumbe wewe unataka wapi?
Afrika.
Afrika bado, Afrika bado. Lakini itatokea.
Afrika bado itatokea.
Mwaka huu kuna hatari ya kutokea.
Mwaka huu kwa kikosi hiki kwa namna ambavyo.
Hiki unachokiona wewe, kama kuchomeka labda mtu mmoja tu atawekwa pale au wawili basi.
Kwa maana yake sasa ikiwa kwa mwaka huu tutaanza kuibadilisha sasa Yanga Afrika ikifika kwenye hatua kama hizi ndio inakuwa mbaya sasa.
Wewe hujui.
Ah, si ndio na.
Wako kama Waarabu Yanga. Wakitaka lao wanafikia na masiara. Umeona?
Ukiwa nao hataki masiara, ubingwa ni lazima tu.
Ubingwa lazima. Mimi nilimwambia mwenyekiti huyu, mwenyekiti wa hapa eneo hili la station, nilimwambia Yanga sio timu ya kuichezea. Umeona? Yanga ni timu nyingine. Lakini kwa sababu kwamba mtume hakukubalika kwao na Yanga itakuwa hakubaliki Tanzania, lakini Yanga blaza timu kubwa na ina uwezo. Kupotea mimi narudia tena, kupotea tulipopotea sisi mechi mbili zile, angepotea Simba ndo angepotea kimoja. Haki ya Mungu angepotea kimoja. Na yule bwana sidhani kama angekula Krismasi hapa. Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Lakini Simba kashai kufanya kama hivyo, kapoteza mechi moja, kaenda karuka kamba, kafanya vizuri.
Sio mwaka huu blaza, sio mwaka huu.
Sio mwaka huu sio mwaka huu.
Huu mwaka mwingine.
Na pengine sio kama
Usiseme kwamba mwaka jana mimi nimelima nimepata sana. Mwaka huu ushapata. Kuna watu wanasema mimi nimewahi kuja Dar es Salaam hapa. Mimi nimewahi kuja Dar es Salaam. Lakini hata kichumba cha chumba kimoja hana. Cha kuoshewa tu yeye au kuwekewa sanduku lake pale hana. Lakini ukimuuliza kwamba mimi Dar es Salaam hii, mimi niko siku nyingi hapa. Uko siku nyingi umefanya nini brother?
Kwa mimi Champions League.
Kinachotakiwa kipato.
Kwa na maisha mimi Champions League nipo sana robo finali.
Una nini? Una nini?
Ana robo finali mara 4.
Ana robo tu, robo ya mara hii akiingia mara tano.
Mara 4.
Una nini? Wewe Simba timu kubwa. Timu kubwa unakwenda wewe mbio wewe, ukifika kwenye robo top. Sasa unafikiri bila dhuluma sisi tulifika wapi? Bila dhuluma ya wale wa South Africa wale na baba yao yuko juu pale anaona.
Sasa alisema lakini
Sasa akasema kitu kimeshapita.
wanasema madhaifu ya nanilio ya refari.
Ya nani? Ndio nakwambia madhaifu walifanya imefanyika nini? Si goli limeingia. Wale wamezulumu.
Sasa hivi lakini huo undava sasa mnaenda kuufanya sasa.
Mimi nakwambia wewe sikiliza hapa safari, sikiliza. Wewe subiri Jumamosi. Wakipigwa wale. Na kupigwa lazima.
Kupigwa lazima.
Sasa hao watakaokuja mbele hao warobo wale wajiangalie.
Ambao wanakuwa wameongoza kundi sasa.
Wajiangalie.
Ambao wanakuwa wenyewe wanajiita wenyewe ndio wababe.
Wajiangalie, wajiangalie, wajiangalie.
Unajua robo finali mimi nakutana na wababe wa kundi sasa mkifuzu.
Sasa tukikutana sisi sio wababe wa kundi. Sisi wababe vile vile wa kundi.
Nafasi ya pili.
Sawa, wewe unaionaje nafasi ya pili ndogo?
Kubwa. Kubwa. Hatari.
Wananchi!
Sema leo mbona kama siwaone wenzenu, siwaone waone sana.
Siwezi kusema ni wananchi, hapana.
Wako wapi?
Wananchi!
Kibabe zaidi.
Sio wananchi.
Wenzenu lakini siwaoni.
Wana Simba, kazana sauti.
Wako wapi? Kaza. Nani sasa ndo anazungumza?
Wewe unamjua? Wewe unamjua wewe?
Emrudie inakuwaje?
Na wana Simba haiwezekani. Wananchi! Watu mpaka wanashtuka sema, hey, huyu vipi huyu?
Kuna kitu gani tena?
Ile ndo Yanga brother. Ile ndo Yanga. Waambie jamaa ile ndo Yanga.
Kwa boli lile noma.
Waambie ile ndo Yanga. Waambie kabisa.
Kwa hiyo mwesaji aje kwa kujipanga.
Muone. Na wamwambie huyo mchungaji wao huyo. Tena ni sawa, kuna mtu ananikumbusha. Huyo mchungaji wao kutoka Mkurugilo huyo alidai kwamba tumpige bakora. Kwa hiyo aje tumpige bakora zetu, asituletee ndazimu. Alisema kwamba atapata pointi moja basi mimi nipigwe bakora. Yanga sasa hivi ana 7 na Jumamosi anaingiza 10.
Lakini mchungaji alomwombea nani Prince Dube na Ateba alisema kwamba timu moja itapita, timu nyingine itabaki.
Sasa ataijua timu itakayobaki.
Simba kashapita tena.
Ndio nakwambiaje? Huyo kaongopa huyo.
Kaongopa.
Kaongopa.
Maono yamepita kushoto.
Utabiri wake kaongopa, huyo sio mchungaji halisi. Umeona? Huyo kaongopa. Sisi tunamtaka yule aliyoahidi bakola.
Bwana kumpiga mchungaji hadharani.
Mchungaji Kisugu kaahidi bakola. Maana nataka nikutajie. Mchungaji Kisugu kaahidi bakola. Kama Yanga atapata japo kwa pointi moja.
Hatujamuona mpaka sasa hivi.
Alikuwepo hapa kaondoka mapema hapa. Kaniona mimi nafika nikamwambia yule mchungaji aliyoahidi kwamba apigwe bakola, huyo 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 ukateleza hata kunisalimia kaondoka.
Sasa inabidi tumtafute
Mumtafute mumuulize Yanga na saba sasa hivi kabla ya Jumamosi.
Yanga na saba huko na anamaliza na Mwarabu hapo.
Kabla ya Jumamosi. Kabla ya Jumamosi. Mimi namaliza na Mwarabu na yeye anamaliza na Mwarabu.
Lakini kashapita.
Sawa.
Kimbembe kwenu sasa.
Nani sisi? Wala tuna mushkeli sisi. Si walisema tunakwenda kufungwa na Ibenge kwa sababu hapa katufunga mbili. Wamesahau kwamba tulifungwa tatu huko kwao, wakaja hapa watu wakachukua matendegu.
Lakini vurugu inabidi mzifanye nyingi.
Vurugu za nini?
Msapata ushindi.
Watu wametulia sasa hivi na walijua ile mechi wanashinda na anayekuja Mwarabu. Watu wako timamu akili zao.
Safi kabisa.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini sasa hivi mmekuwa mwendi sana uwanjani mzee wangu.
Ha?
Sasa hivi uwanjani.
Kwani hao Simba wanakwenda?
Sasa nyie sasa ndio hivi kwenye kwenda kufuzu.
Hao Simba wanakwenda?
Si uhakika?
Ah, jana kwani kumecheza na mashabiki wangapi bwana? Na pale uwanjani.
Si ugenini sasa, ugenini.
Sasa wewe unaonaje ugenini hamna shabiki, watu wameshinda. Itakuwa hapa nyumbani hamna shabiki, si kama watu wanacheza mazoezi.
Sasa utaratibu sasa kwenu lazima mwende mkaipe support tena.
Sio taratibu wa nini sasa? Sio taratibu wa nini? Wale waliozuiliwa kuingia watu.
Sasa kinyonge inakuwa, si ndio maana mkapiga?
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Ni jambo la kawaida tu.
Jambo la kawaida. Kwa popote pale pale.
Au asiondoke, usiondoke, asiondoke. Mimi namaliza sasa hivi. Mimi na maneno. Nasema hivi. Nasema hivi. Waambieni wale jamaa wa mkono wa kushoto wanaokuna nazi, tunataka wafike nusu fainali na wacheze fainali. Ndio neno langu la mwisho.
Haya mzee, mimi kushukuru.
Haya.